Mwenye enzi na mamlaka yote. Mimi ninaamini kabisa na ninajua tayari ulishashuka ndani yetu, ndani ya mioyo yetu Roho Mtakatifu yupo, na huyu Roho Mtakatifu ambaye tayari yupo ndani yetu ndiyo tunayemhitaji akatufundishe siku ya leo, akatufundishe katika maisha yetu. Ndio maana kwa kulijua hili, wanao wa kiume na wa kike tunajinyenyekesha mikononi mwako. Sasa tufundishe Roho Mtakatifu. Ninaomba nami naposimama mahali hapa ukaonekane wewe, nisionekane mimi. Mimi kazi yangu nikashuke tu, wewe ndiye ukainuliwe Kristo. Asante kwa neema yako, watoto wako tunasubiri kutoka kwako. Tunanyenyekea saa hii na majira haya kwa muda huu, tukiita neema yako, tukisihi nguvu na uweza wako kutoka juu mbinguni. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu nimelipa kichwa cha habari kinasema mazungumzo mabaya huleta laana. Mazungumzo mabaya huleta laana. Bwana Yesu asifiwe. Twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari mmoja wa 33. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Wakorintho wa kwanza. Na
Biblia inasema hivi, mstari wa 33, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Usidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe mtumishi kwa kusoma vizuri. Tumesikia neno la Mungu limesema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Sisi ambao tumepata neema ya wokovu, unaweza ukakaa sehemu ukajitafakari kwa kina sana, ukaona kuna hatia yoyote, kuna dhambi yoyote inayokusumbua kwa ajili ya urokole wako ama utumishi wako, ukaona uko salama muda wote, kwa sababu hulewi pombe, kwa sababu pia huibi wala sio mgomvi. Saa nyingine hata hauna ukorofi sana, umekaa vizuri na familia yako na mke wako na watoto wako, tayari kwa 100% ukajihesabia haki kwamba tayari mimi nimeshamaliza mambo yote. Na kwa hali hiyo ukaona yule mtu ambaye hajapata neema hii ya wokovu, ukamuona kama takataka, ukaona kama hafai, ukahesabu kwamba si chochote kwa sababu hajapata neema ya wokovu. Tayari ukasema mimi nilishamaliza mwenyewe hapa nilipo, hatua hii tayari nimeokoka, niko vizuri. Sasa kwa kuwa Mungu wetu anatuwazia mema na anajua mwanadamu namna alivyo, hayupo mwanadamu yeyote aliyesitirika mbele za Bwana kwenye macho ya Mungu kwamba kuna mwanadamu yeyote aliyejificha, haiwezekani, hayupo hata mmoja. Kwamba unaweza ukawaza chochote au ukasema chochote Mungu asikuelewe, haiwezekani. Mungu anatujua hata kabla hujafungua kinywa chako ukaanza kusema, Mungu anajua mawazo yako utakayowaza baadaye, baada ya ibada, kesho jioni, mpaka utakapolala na kesho kutwa, anajua. Huwezi ukamficha Mungu chochote.
Hapa nasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, na kama mazungumzo mabaya yanaweza yakaharibu tabia njema, yanaweza yakaharibu na ndoa yako, yaweza ikaleta ugomvi kwa ajili ya majirani zako. Unaweza ukakosa kibali kwa ajili ya majirani zako, ukakosa hata namna unavyoweza kwenda kumshuhudia jirani kwa sababu hajaokoa. Ni kwa sababu umewahi kuzungumza vibaya, au ni kwa sababu anakujua wewe ni msema ovyo. Sasa unajipanga namna unavyoweza kuanza kukaa naye ukamweleza mkuu wa Yesu na namna matendo ya Mungu yalivyo, kwako inakuwa ngumu. Unakuwa tayari ulishajifungia kitanzi kwa ajili ya mazungumzo yako mabaya, kwa sababu tunavyozungumza mazungumzo yetu watu wanajua, majirani zetu wanajua mazungumzo yetu, wanajua namna tunavyoongea. Yapo mazungumzo mengine hayabariki, hayajengi, mazungumzo tu. Mtu mwingine anaweza kukaa na kundi la watu watano, zaidi watano, maongezi ya kawaida tu, lakini kwa sababu ya mazungumzo yake akajikuta kwa muda ule wanapomaliza maongezi, muda wa dakika 2, 3, 5, 10, kuna watu amesababisha mioyo yao iname. Akarudi nyumbani, mtu fulani, watu fulani hawana amani na kwa ajili ya mazungumzo mabaya, na sitambue kwamba amefanya dhambi, akaona ni vizuri tu, na kwa sababu wasipoona ni vibaya itakuwa ngumu hata kutubu. Kwa hiyo mazungumzo mabaya yanaweza yakaharibu huduma yako. Usipande kiviwango ama usikue, huduma yako isikue kwa ajili ya mazungumzo yako, mazungumzo ambayo hayaleti neema, mazungumzo ambayo hayaleti faida. Mungu amesema maneno yenu yawanemeshe wasikilizaji. Maana ya kunemesha ni kuwapa faida watu. Sasa yakikosekana haya ya kuwanemesha watu, yanakuwa mabaya, yanafunga mlango, yanaleta laana kwa ajili ya maisha yako, yanaleta laana kwa ajili ya wokovu wako. Lakini hata kama ninajiona ni salama, ikawa sio salama. Na kweli siibi, sinywi pombe, sivuti hata sigara, sio mgomvi, lakini kwenye eneo la mazungumzo yakanidondosha, nikaangukia mapua, nikashindwa kukulia wokovu, nikashindwa kutembea na Mungu kwa ajili ya mazungumzo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Wananielewa. Mungu awabariki. Mazungumzo, msidanganyike. Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. Na swala la mazungumzo limekuwa ni hatari. Mtu anayeweza kukaa kwenye eneo hili akakaa vizuri, akajitambua anapokaa na watu fulani fulani, wameokoka hawajaokoka, akatambua kwamba hapa ni hatari, anayo neema ya Mungu, anaweza akakua akakulia wokovu, huduma inaweza ikanyanyuka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la hatari sana, si kwa ndugu zetu ambao wapo nje tu, hata sisi ambao tupo makanisani ni hatari. Mtu mwingine anaweza kaanza mazungumzo yake mabaya bado yuko kanisani, ametoka kanisani akaanza mazungumzo mabaya, fulani unajua simpendi, ananiuzi. Kwa nini ushughulike na mambo ya mtu mwingine? Shughulika na roho yako. Roho yako wewe ulishamaliza kushughulika nayo, wewe ni mkamilifu mbele za Mungu. Hayo ndiyo mambo ya kujihoji kwenye moyo wako. Moyo wangu uko vipi? Yesu akija leo nina nafasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Ukajitambua kwenye eneo hilo, ukadili na mambo yako, ukapeleleza moyo wako, ukajiuliza mara mbili mbili, usiku na mchana, unapoamka, unapolala, unapokuwa kazini, unapokuwa ofisini, unapokuwa shambani, ukajihoji moyo wako, mawazo yako, maisha yako kwa jumla. Usishughulike na mwenzako wa pembeni wa kazi gani, unapoteza muda kumwazia yeye nimemuumba. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja wanafunzi wa Yesu wametumwa kuhubiri Injili, wameenda kwenye kijiji fulani, wanafika pale ili wahubiri Injili, wakakataa kupokelewa, wakawaka hasira. Wanakuja kwa Yesu, wanamwambia Yesu, unataka kutuamuru tushushe moto ushuke kutoka mbinguni wateketeze?
Akawaambia, acheni, ninyi hamjui mko namna gani kwenye mioyo yao. Walikuwa bado ni wazungumza mazungumzo yao ni ya ovyo, walikuwa bado hawajajitambua. Isingefanyika kitu cha namna hiyo kama wangelitambua. Maana yake wanarudi na majibu ya Yesu, mawazo yao wanatoka kule wanakuja kwa Yesu, tunataka tuamuru moto washuke wateketeze. Yesu anawakataza, anasema achieni, hamjui ninyi mko namna gani mioyoni mwenu. Tunaposoma maneno ya Mungu tutafakari, tusome vizuri, tujue ni mafundisho yapi. Tusisome kwa ajili ya kutafuta habari, tusome kwa ajili ya kupata elimu. Ni vipi anaweza akatuhekimisha maneno ya Mungu tukatoka hatua fulani na kwenda hatua nyingine, sio tuwe kama watu wa habari wanaotafuta habari. Unatafuta hadithi, lakini usiichukue na kuibeba na kuiweka kwenye moyo wako. Matokeo yako unasoma, lakini neno haliwezi likakubadilisha kwenye maisha yako. Haina haja hata kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mazungumzo mabaya ni hatari. Unaweza ukakaa miaka yote hivyo hivyo, pamoja na huduma yangu hivi mimi ikawa hivyo hivyo, sijitambui kwenye eneo hilo. Ni eneo hatari sana. Tuna ushahidi mwingi sana kwenye Biblia. Siwezi kufundisha swala hili tukasema tulifundishe kuanzia saa hizi kwa siku moja, haliwezi likatosha. Ni eneo kubwa. Utaona hata ukisoma kitabu kile cha Hesabu sura ya 12, habari za Haruni, Musa na Miriam. Miriam dada yake na Haruni, kwa sababu Musa alikuwa na neema ya Mungu. Mungu anasema na Musa sana, mafunuo sana. Na bahati nyingine Musa alikuwa ameoa Mwafrika, mke wake alikuwa ni Mkushi. Sasa Miriam akiwa amekaa hemani na Haruni, wanamsema mtumishi wa Mungu Musa, wanaanza mazungumzo mabaya, wanafungua mlango wa mazungumzo yasiyo na maana, mazungumzo mabaya yanayoharibu tabia njema. Kwa ajili ya mazungumzo yale tu, nimependa tu nisome hivi na viongea hivi. Hata ukisoma kwenye Biblia yako ndio hivyo hivyo, siweze tukasoma maandiko yote hapana. Na mimi nataka leo Mungu anisaidie niwe mwaminifu, nitunze muda, sio kama siku ile nilienda sana na sijui nilitakiwa kwanza niwaombe mnisamehe. Nilienda sana mbele nikajikuta tu nasukuma sukuma kuongea ongea. Na mimi na leo nataka nimwambie Roho Mtakatifu kwamba aweke spidi gavana kwenye kinywa changu, walau nijizuie, ila kama nitakapokuwa nahitaji kupitiliza, mmoja naweza kaniashiria tu kwamba niko tayari, muda tayari umekwepa. Miriam tale ameanzisha mazungumzo mabaya, wanamsema mtumishi Musa kwamba kweli Bwana anasema na yeye peke yake tu, hasemi na sisi. Musa alikuwa ni nabii, Mungu anasema naye kwa mafunuo. Wakamkosea Mungu. Mungu alishuka mwenyewe akawaambia, tokeni kwenye hema hii. Akawakusanya wote watatu, Musa, Miriam na Haruni, akawatenga sehemu yao. Akasema kuhusu mtumishi wangu huyu Musa, yeye ni mwaminifu kuliko wanadamu wote ulimwenguni kote. Musa alikuwa na sifa hiyo, ni mwaminifu kuliko wanadamu wote, ndivyo Biblia inavyosema. Anawaambia Musa, yeye ataliona umbo langu. Ni neno la Mungu, Mungu ndiye anaiongea kwamba huyu mtumishi wangu Musa yeye ataliona umbo langu, lakini kama ni watu wengine nitasema nao kwa maono, nitasema nao kwa ndoto. Ona kilichompata Miriam. Miriam aliambulia ukoma. Tatizo lilikuwa nini? Alikuwa ameiba Miriam? Hakuwa ameiba, hakuwa amefanya ugomvi, alikuwa na Mungu, alikuwa na yeye anasema nimeokoka na wokovu, na kweli Mungu anashuka imani, anaonekana Mungu. Nimekuwa nikijiuliza maswali, kwa nini aliadhibiwa Miriam peke yake? Inawezekana ndiye alianzisha sakata hili na kusema vibaya mtumishi wa Mungu. Alikuja kupata ukoma, ukoma ukamdharua kuanzia pale. Wangapi wanajua ugonjwa wa ukoma? Ni wachache. Ukoma ni ugonjwa mbaya, unakata vidole vya mikono na miguu, kula kwako inakuwa shida, mikono inabaki kama kirungu cha Masai, mikono ya miguu na ya mikono inabaki kama virungu vya Kimasai. Kwa hiyo ukimuuliza bwana, yule jamaa unamuona ni kirungu ndio kinaenda, akila vidole kilishakatika. Lakini ukoma haukati vidole tu, unakuachia alama za mabaka mabaka meupe.
Wanasema ukoma ukiungua moto husikii, ni ugonjwa mbaya. Miriam akaambulia ukoma kwa ajili ya mazungumzo mabaya, hakuwa ameiba Miriam. Kwa hiyo na mimi, watumishi wa Mungu wazuri, Yesu leo atufundishe kuhusu habari hii ya mazungumzo mabaya. Tujitafiti kwenye mioyo yetu, kwenye maisha yetu, kanisani na mahali popote, kwa majirani zetu. Wapo watu wengine hawaongei na majirani vizuri kwa ajili ya mazungumzo yao mabaya, mazungumzo ambayo hayaleti neema, hayabariki, hayana kibali. Na hata rafiki, hata majirani, yule ambaye hajaokoka anapoangalia mwenendo wako, sema yako ni msema ovyo tu. Kuna maneno yanayoleta amani kwake, yanayoweza kumjenga yakamtoa sehemu fulani. Anapojitathmini yeye, yule ambaye hajaokoka haoni tofauti na mimi, hawezi kuona chochote mpaka anakuwa na maswali kwamba kwa nini niokoke? Kwa hiyo kwa hali hiyo, kwa ajili ya mazungumzo yetu tunaweza tukawa sisi ndio kizuizi kwa watu wengine wasije kwa Yesu kwa ajili ya mazungumzo yetu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya mazungumzo yetu mabaya. Nimesema mazungumzo huleta laana. Tusome kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 11. Hesabu 23 mstari wa 11. Tuone mtumishi mmoja anaambiwa na mwenzake akawalaani watu fulani.
Biblia inasema Hesabu 23 mstari wa 11.
Yes.
Balaki akamwambia Balaamu, waendee mwe. Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini? Nimekuleta ili walaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Endelea.
Endelea kidogo.
Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia niseme neno lile Bwana alitialo kinywani mwangu? Balaki akamwambia, haya, njoo tafadhali hata mahali pengine, na kutoka huko utaweza kuona utaona upande wa mwisho wao tu wao, wala hutawaona wote, ukalaanie hao kutoka huko.
Amen. Barikiwe Baba. Sehemu niliyokuwa tunayoiangalia ni habari ya laana. Tuone kinywa kinafanya nini. Pamoja kinywa kinafanya mambo mawili, kinaweza kikabariki, lakini pia laana. Sasa sisi leo tunajifunza kuhusu laana. Hawa walikuwa ni watumishi wa Mungu, manabii Balaki na Balaamu. Baraka anamtuma Balaamu kwamba aende akamlaanie wana wa Israeli. Sasa tunaona namna anavyomtuma, hamwambii kwamba chukua upanga ukawakatakate ukawafyekafyeke. Ni kwa kupitia mazungumzo, maneno wanazungumza wao kwa wao. Sasa yeye anapokwenda kuwabariki, kwa sababu walikuwa na Mungu, inagoma. Anaenda kuwalaani Mungu kwa sababu waliona Waisraeli ni watoto wa Mungu waliopata kibali kwa Mungu, inagoma. Sasa inapogoma, mwenzake Balaki anamlaumu, kwa nini umenitendea hivi na kutuma kwa walaani? Hapo sasa ona umeamua kuwabariki kweli kweli. Sasa siongei habari ya baraka kwa sababu Mungu aliingilia kati, kwa sababu wale ni watumishi wake, ni watoto wake, lakini lengo anamtuma akawalaani kwa kupitia mazungumzo, maneno haya kutoka kwenye vinywa vyetu. Kinywa ni mlango mbaya, mlango unaodondosha watu wengi, mlango ambao umefanya watu hata huduma isinyanyuke, mlango ambao umefanya mtu asikulie wokovu. Mazungumzo. Mtumishi wa Mungu anaenda kwenye kichini, anaingia kwenye kilinge, kilinge cha karata, na yeye anacheza karata. Karata ule ni mzaha, na mimi nataka niseme, sisemi ninayojipangia mimi, na yeye nyuma anacheza karata. Halafu kuna zile karata sijui wanaita, kuna karata moja wanaita sijui bwana, nyingine bibi. Wakishacheza karata zile, mmoja anacheza karata moja, anamwambia nimekuoa. Ukiangalia anaiambiwa umeolewa ni mwanaume, na yeye anachekelea meno 32 nje, anakubaliana na swala hilo kwamba umeolewa, nimekuoa. Karata, mchezo wa karata, mwanaume ameolewa, nakubali nimeolewa kwenye karata, mchezo. Lakini pia bao, watu wanacheza bao.
Sasa yale madude meusi yanakaa kwenye shimo, mimi sijui hata michezo hiyo kwanza, sijawahi. Anakuwa anaigeuza geuza, anaipindua, inaenda kwenye shimo, anaipunguza, inabaki miwili, mitatu, minne, mitano. Anasema ng'ombe zangu. Sasa mimi najiuliza maswali, hii ng'ombe inayokaa mkononi unaweza ukainyanyua ukatembea nayo au ukaiweka mfukoni ng'ombe. Sasa kama ni ng'ombe basi chinjeni, tupe nyama tule. Ni mazungumzo mabaya yanaweza yakakuharibu wewe mtumishi wa Mungu, ukatoka kwenye nafasi ulitaka kumtumikie Mungu, Mungu atembee na wewe, lakini kwa ajili ya maneno haya mabaya mabaya yanaharibu tabia njema, mzaha, ukashindwa kukulia wokovu. Mimi nawaambia kweli, unashinda na porojo na kwenye kahawa porojo sana fulani, unajua mambo yake hivi. Mtumishi wa Mungu umeokoka, wanajifunza nini kwako? Wanajifunza kwa nini kwangu? Wanachojifunza wale watu wanaolizunguka, jamii inayolizunguka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia katika kitabu cha Malaki 2:7 imesema midomo ya kuhani yafaa kunena maarifa, na watu watafute maarifa kwenye midomo yake. Kuhani ni nani? Kuhani ni mtu yeyote aliyeokoka aliye na Yesu, anaitwa kuhani. Usije ukafikiri makuhani ni wachungaji tu. Ukishamjua Yesu umechomoka, umechomolewa, umeokoka, una neema kubwa, si mtu mdogo, si mtu wa kawaida, mtu aliyeokoka. Hata wachawi wanasarenda. Wachawi kinachowaliza ni sisi tuliokoka. Tunapoomba maombi, mambo yao hayafanyiki vizuri kama hujui. Anapokuja nyumbani kwako unagoma, tunguli linagoma, anaporusha mshale unagoma. Mimi naongea ninachokijua, nimekiona kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu huu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nimeenda Ifakara, nikaenda uwanja fulani, wanahubiri Injili, watumishi wa Mungu kutoka Sumbawanga wamewasema sana wachawi, wakawasema sana, na mimi niko pale, lakini kwa sababu niko pale mimi sikuwa nahubiri, tayari kuna muunganiko wa ile roho tayari. Wanapoangalia kwenye ulimwengu wa roho, hawa wachawi wanaona pale wale ni watumishi wa Mungu, na mimi niko kwenye mstari ule ule. Ninaanza sasa, nimerudi nyumbani pale nilipofikia, usiku nimeingia, nimekula chakula, nimelala, nimemshukuru Mungu. Mchawi ananivamia, ananipiga mshale. Kwanza kabla hajanipiga mshale, tukawa na mahojiano, nikamuuliza kwani vipi? Akasema sasa nimekukamata. Nikamuuliza umenikamata kwa nini? Sasa kama umenikamata unafanya nini? Tunahojiana. Akasema mmetusema sana. Nikasema tusiwaseme kwa nini? Sisi Mungu tuliye naye ni mkubwa. Na kweli hata mimi nilikuwepo. Akaachia mshale ule, hakuingia hata kwenye shati, hakuingia hata kwenye mwili. Nikaamuka nikapiga maombi chini nje kule, nikadondoka kama furushi ya jiwe kubwa. Nikalala zangu, nikamwambia Bwana Yesu asante, ninaitwa na wewe, mtoto wako sina kuleshi, siogopi kinyamkela wala chochote. Sasa kesho asubuhi naamuka, naongea na mwenzi wangu. Yule mchawi alikuja kaongea na mwenzi wangu, anamuuliza hivi, huyu mgeni ni nani kwako? Akamwambia ni shemeji yako, ni mtu wa Mungu. Yule mchawi anasema ni mtu mbaya sana, simpendi. Sasa unipendi, nimefanya nini? Nataka nikueleze tu, jitambue kwamba namna tulivyo na thamani sisi tusidharau, na ili mtu Mungu akunyenyue lazima ujielewe kwamba wewe ni nani. Mungu anatumia watu wenye akili, watu wanaojitambua. Mungu anawakuza. Usifanye makosa, jielewe kwamba mimi hapa nilipo ni nani. Sio mimi nimesimama hapa kwamba ndio mtumishi tu kuliko wewe, sikukuzidi, sina kiwango kuliko wewe. Sisi tumeitwa na Mungu, sisi ndio kanisa. Lazima tujitambue kwa ajili ya maneno yetu. Maneno yanaleta raha, yanaleta kizuizi kwa ajili ya huduma zetu. Tunaweza tukashindwa kumuona Yesu kwa ajili ya maneno yetu, tukaishia mahali pabaya. Maneno yetu ni mabaya kwa ajili ya maneno. Mume anakuuliza swala fulani moja, wewe unaongea maneno mbili tena ya kumkatisha tamaa, ya kumbomoa, alafu unategemea Mungu akubariki, unategemea muone Mungu kwenye maisha yako. Sawa, mama anakusemesha wewe baba neno moja, unaongea maneno na kiburi tu kwamba mimi si ndio mtawala. Lakini kumbuka Biblia imesema kama hatuwezi kuwasikia wake zetu, Tukakaa chini akina baba tukawasikiliza. Mungu hapokei hata maneno, ni hatari. Hawezi akapokea maombi yetu Mungu, ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Mazungumzo mabaya ni hatari. Unaweza ukaona swala dogo tu, si kitu cha maana, mazungumzo tu ukapuuza tu, mradi na sali, na nikienda kanisani na sadaka natoa, tena ninawahi hata ibada mbona, lakini ukawa hauko salama, hauko salama na majirani zako, hauko salama na mume wako, hauko salama na mume wako, hauko salama na watoto wako, hauna salama, hauko salama, hauko salama na watumishi wenzako makanisani. Tusifikiri kwamba Mungu atakuja kuchukua Mpentekoste na MKKT na MTAT na MAGT. Mtu asiwadanganye. Mimi na wewe hapa ndio kanisa. Yesu alipokufa msalabani alikuja kufia kanisa, ndio sisi, sio majengo. Tunapokuja hapa sisi sote ni ndugu. Usije ukaingiza kwenye akili kwamba wale wanasali vibaya, na hii imekuwa ni ugonjwa kwamba wale akina fulani wanaenda vibaya, hawezi hivi, yule anatumia hivi, yuko hivi. Inakuhusu nini? Kaa vizuri na Mungu wako. Umemaliza kukaa vizuri na Mungu, Mungu anasema na wewe, watu wanamuona wewe, Mungu anapokuangalia wewe, ulishamaliza maana yake kwenye eneo lako. Kwa nini unamjaji? Unamjaji kwa nini? Yeye wao sadi yao ile na nini, inakuhusu nini? Mazungumzo mabaya yanaweza yakakutoa sehemu ambayo ni nzuri, ukamkosa Mungu. Mazungumzo huibi ni kweli, mazungumzo ni hatari. Unakuta kina mama wana sukari fulani, unajua ana sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni tatizo sugu, ni tatizo ambalo watu tunahitaji tupone kwenye eneo hili, watu tupone kama tunataka kweli kumuona Mungu, Mungu mtakatifu aliyetuita, tupone kwenye eneo hili. Mdomo ni lango la laana, midomo ni lango la laana, midomo yetu tukiitumia vibaya, tukiitumia vizuri ni baraka, ni lango la baraka. Ni tatizo ambalo limekuwa likisumbua, tatizo ambalo limekuwa likisumbua sana, tatizo ambalo limesumbua sana, mazungumzo. Mtu unatumbukia kwa wapagani, watu ambao hawajaokoka, unajiingiza humo humo, mwili mzima na roho yako humo humo, unajiuza, unajikaanga kwenye kikaango. Mtumishi wa Mungu, kuhani, mtu mkubwa, waheshimiwa. Mungu anatujua, Mungu anatuamini, ametupa zawadi mbalimbali, zawadi, huduma mbalimbali, vipawa mbalimbali. Ni zawadi ambayo Mungu ameitoa. Sasa unakuwa na zawadi, unakuwa na kipawa, unakuwa na huduma, kujitambua, unakuwa mtu wa kuzungumza vibaya, unakuwa hujielewi. Ni kuomba msaada wa Mungu, ni kukaa vizuri na Mungu. Tena ukigundua ni kwenda kupiga magoti kumwambia Bwana Yesu, naomba sasa kuanzia leo nigeuze, weka spidi gavana kwenye kinywa changu, nataka kubadilika kwa utumishi mzuri. Ninaposema maneno yangu yakawe kama chumvi, watu wakatamani maneno yangu, watu wakatamani maarifa kwenye kinywa changu, watu wakanitafuta ili niwashauri. Wenye ndoa za mgogoro wanitafute mimi, waje nyumbani kwangu, nikute wamejipanga nyumbani, wananihitaji mimi, ndiyo niwe mshauri wao. Watu ambao migogoro imezidi, wamekosa ushauri, wamekosa wa kuwashauri, hawana amani kwenye ndoa zao. Oh, watafute mimi, wanitafute mimi. Sasa maana yake wao wameshajua ni mtu mzungumzaji mzuri, unazungumza kwa hekima, unajitambua, huwezi kumkwaza mtu. Mizungumzo, unazungumza zungumza tu, unazungumza zungumza, wajue kwamba kwa kweli kwenye nyumba hii kuna mtumishi wa Mungu. Nyumba yako iwe ni makimbilio, watu wakutafute. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakutafute. Unaweza kaona ni swala dogo tu, mbona sisemi dhambi ya ulevi, sisemi dhambi ya wizi, ya dhambi ya ubakaji, sisemi, lakini ni eneo ambalo limekwenda kukumba watu wengi, mazungumzo. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 18 mstari wa 6 na wa 7.
Mstari 18 mstari wa 6 na wa 7.
Biblia inasema Mithali sura ya 18 mstari wa 6 na wa 7, roho ya mpumbavu huingia katika fitina, na kinywa chake huita mapigo. Mstari wa 7, kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake, na midomo yake ni mtego wa nafsi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ona maneno haya yanatisha kabisa. Mimi naposoma naona huzuni kabisa, roho yangu inaumia kuona mtu kwa ajili ya kinywa chako ulichopewa na Mungu kwa ajili ya matumizi mazuri kinavyoweza kuwa mtego kwa ajili ya nafsi yako. Kinywa chako unachotembea nacho, unalala nacho, na ndiyo kinachokusaidia kula chakula, kinywa, lakini kikawa ni mtego. Unaposikia mtego ni hatari. Mtego ni mahali ambapo kazi yake ni kunasa tu, kukamata mtu, kukamata kitu. Ukitumbukia kwenye mtego huo, maisha yako yameishia hapo. Mtego ni jambo la kujihoji mara mia mia, mara mia mbili mia mbili, kwamba kwa nini sasa ninaweza mimi nikatembea na mtego badala ya kutembea na baraka, nikatembea na laana kwa ajili ya mdomo wangu, kwa ajili ya mazungumzo yangu. Ni jambo la hatari, si ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la hatari si dogo. Nakaribia kumalizia Yakobo 3:10. Yakobo sura ya 3 mstari wa 10. Ninakaribia kumalizia, sitaki niende sana huko, sitaki.
Yakobo 3 mstari wa 10 Biblia inasema katika kinywa kile kile toka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Anauliza katika kinywa kutoka baraka na laana, anasema haifai. Kwa lugha nyingine, haiwezekani kinywa kimoja kitoe baraka na kitoe laana. Sasa kama sisi tumebarikiwa na Yesu, lazima vinywa vyetu vitoe baraka tu, viwe na maongezi mazuri, visiwe baraka na kutoa baraka na kutoa laana. Vinywa vyetu viwe ni vinywa vya kumbariki Mungu, mazungumzo yetu yawe mazuri. Na kwenye suala hili la mazungumzo, siwezi nikasema mama ni salama, baba ndiyo salama, au mama sio salama, ama nani sio salama. Ni tatizo ambalo limekumba watu wengi, wanajisahau, na mtu mwingine hawezi kufahamu kama ameokoka kwanza. Ukisikia maneno yake, ukasikiliza yale mazungumzo anayozungumza, unaweza ukajiuliza maswali mara mbili mbili kwamba huyu mtu ni wa namna gani, ana nini? Kwa nini maneno yake hayajengi, hayabariki? Anafundishwa kitu gani? Usimlaumu mtu anayemfundisha, ni wewe mwenyewe kujitambua, mtu binafsi kujitambua kwamba mimi ninamkosea Mungu kwa ajili ya mazungumzo. Lakini usipojitambua huwezi ukaomba msahihisho, haiwezekani. Ni sawa na mwanamke anapoolewa, asipojitambua kwamba tayari nimeolewa, alikuwa akienda kwenye mizunguko yake, angefika labda saa 5, saa 4 na apike, alishatoka kula, amekula chipusi. Anapokuwa tayari ameolewa akajisahau, asijitambue, anatoka kule muda wake ule ule aliozoea, na kuja amekula chipusi, anafika nyumbani, baba anahitaji ugali, unamlazimisha chipusi. Siamini kama hajakutupa. Jua kabisa hapo tayari unatafuta mambo mabaya, unatafuta ndoa idondoke, unahitaji kuangukia mapua, na kesho kaendelea hivyo, na kesho kutwa, kama halijatokea lolote baya kwako, huyo baba ana neema ya Mungu. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya mume wangu. Lakini kama mwingine ukafanya vitu vya namna hiyo, hana neno, utaonja cha moto. Kwa hiyo lazima kujitambua kwenye eneo lolote, kwenye mazungumzo yetu, tukajitambua sisi ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Mazungumzo ni uchawi. Utaona hata watu chawi wanaporoka, wanatumia mazungumzo, wanakaa kwenye vilinge vyao, watu wanne, watatu, wawili, wanamhitaji mtu fulani, wanamjadili pale mazungumzo, wanachukua mambo yao, wanaita jina lako, wanaliluiza kwenye madhabahu ya kipepo. Hata kama umeenda Ulaya, wanachukua udongo, wanasemesha udongo, udongo, mtafute huyu mtu fulani.
Kwa sababu kule Marekani uliko umekaa, unasimama, unatembea juu ya udongo, udongo kwa udongo, unaenda kukutana na udongo wa Amerika kule, unazungumza, unaleta taarifa pamoja kwamba yupo wa Amerika tayari, wanafanya kile walichokusudia. Ni mradi huko Amerika huna Yesu, lakini kama una Yesu, hata wangefanya udongo wakatuma jini haliwezi kufika. Watanuia mazungumzo, mazungumzo yao tunahitaji asifanikiwe kwenye maisha yake, watoto wake wasifanikiwe hata mmoja, uzao wake asiwe na watoto wanaojitambua, azae mvuta bangi tu, azae mlevi. Ninyi mnaona hata walevi wengine na wengine ni wavuta bangi koki, unakalia kumlaumu, nafikiri ni yeye. Wengine wametumwa hivyo, wamesetiwa hivyo, wawe watu wabaya kwa ajili hii. Unakuta watu wengine wanalaumu mabinti zao tu kwa kuwa na tabia zao mbaya, wanaruka ukuta. Amemaliza binti kumulisha chakula kizuri nyumbani kwako, mna uwezo, mna hela, lakini anaruka ukuta, mnapoingia chumbani kwenu kulala, mnabaki mnamlaumu, mtu gani amekuacha? Ingia hapo kashughuliki. Ziko roho wanaziachilia, wanatamka majina, wanakaa, mazungumzo mabaya ndiyo yanayofanyika, yanakukuta kule kuenda, hata kungekuwa mbali, sio mbali. Ndio maana hata sisi tunapoomba maombi, mtu awe Amerika, maombi yanapenya kule, yanaenda. Siku moja nipo Morogoro hapa nyumbani kwangu, nampigia simu dada yangu yuko Kagera, mtoto amelazwa yuko hospitalini hoi, asema ugonjwa umekosekana, dada hawezi hata kuongea. Namuuliza kuna nini dada, mjomba wako yuko hoi, muda wote anauliza kaka ni nini? Nikamwambia hapo, kwani Mungu alipanga afe na umri huo wa miezi wa mwaka mmoja, haitawezekana. Niko serious kabisa, nikasema haitawezekana kwa sababu namjua Yesu, nimemuona, najua alikonitoa mimi. Ni mtu ambaye nimepita kwenye matatizo, kwa hiyo naongea, niko serious, najua Mungu anachokifanya kwa ajili ya maisha yangu. Sijifikirishi, siongei uongo, si mashaka mashaka kwenye swala zima la uponyaji, sina. Nikamwambia amelazwa hospitali hapo, akasema ndio. Weka mkono juu ya mtoto. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Nikasikia baadaye mtoto yule anaanza kulia, baadaye anaanza kucheka. Kesho akapewa ruhusa arudi nyumbani. Wapi? Niko Morogoro hapa, niko Kagera. Natumia maneno, mazungumzo, mazungumzo tu hayo, mazungumzo ya kawaida tunayozungumza, kila mtu anazungumza, hakuna asiyezungumza. Nataka uelewe kuanzia leo kwamba mazungumzo ni hatari. Tena ninaweza nikasema mazungumzo ni hatarishi. Ninaposema ni hatarishi, maana yake ni zaidi ya hatari. Mazungumzo yanaua, mazungumzo yanavunja ndoa za wengi, yamevunja ndoa mazungumzo. Mtu kushindwa kujitambua ukaingia kwenye mazungumzo, unabaki unaangalia dhambi fulani fulani tu, mimi si hivi, fulani mfanya hivi. Hapana, jitambue mwenyewe kwenye mazungumzo yako. Mazungumzo, mazungumzo, ulivyo na utumiaji kwenye maisha yako, maisha ya wokovu. Watu wengine wamejaribu kusema na watumishi wa Mungu, wameambulia raha, mimi nawajua. Mtu mwingine hata kama mtumishi wa Mungu anaomba na Yesu anashuka uponyaji unashuka, lakini wengine wameshindwa kupona kwenye maeneo haya, kisa mazungumzo yao mabaya. Wamesema vibaya watumishi wa Mungu, wamesema vibaya hata walokole wenzao, watumishi wa Mungu wenzao, hivyo wamejisababishia wigo, ngome kwa ajili ya maisha yao. Uponyaji umegoma kabisa kwa ajili ya mazungumzo. Unatafuta mchawi, ulisharoga, umejiroga mwenyewe kwa ajili ya mazungumzo. Lazima tugundue maeneo haya, tubadilike watumishi, tubadilike mazungumzo, tubadilike kwenye mazungumzo, sisi na majirani zetu. Watu wengine wanaacha wokovu kwa ajili ya mazungumzo ya mshirika fulani, wanakataa wokovu, wanaona ni hatari wokovu kwa ajili ya mazungumzo. Yeye popote anapokaa ni mzungumzaji wa ovyo, mazungumzo ambayo hayana mantiki, hayajengi watu, hayawaleti kwa Yesu mazungumzo. Bwana Yesu asifiwe. Siongei kitu cha kujipangia pangia tu kwamba nimeamua nipange pange. Yapo mengi watumishi wa Mungu wanahitaji wafundishe, yapo mengi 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 mno. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu kwenye eneo hili tupo, kwenye eneo hili tupo. Mimi ndio namaliza sasa. Niombe kila mmoja asimame kwa mguu wake, lakini mtumishi wa Mungu wa mahali hapa atakwenda kuomba ili kila mmoja akiri kwamba apeleleze maisha yake, apeleleze mazungumzo yake, na kama ukijigundua kwamba mazungumzo yamekuwa kingome, yamekufanya uwe na hali fulani, aidha kuna watu fulani ambao wameacha wokovu kwa ajili yako, ukasalimu ukamwambie Bwana Yesu, ninaomba kuanzia leo, kuanzia saizi niliposimama hapa na nimesikia neno hili, Weka, shusha spidi gavana ya Roho Mtakatifu kwenye kinywa changu, niwe mzungumzaji mzuri, siwe na mazungumzo mabaya ambayo mazungumzo haya mabaya yanaleta laana. Ukaseme mwenyewe kwa kinywa chako, ukapaze kinywa chako, ukamwambie Bwana Yesu akaingilie kati. Bwana Yesu.